Ile Zaburi 18 mstari wa 30. Zaburi 18 mstari wa 30. Zaburi 18:30 Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Narudia tena, Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wamkimbiliao. Pia maandiko utakuta kwenye Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 31. Kwa Mungu ni mkamilifu na ahadi zake zimehakikishwa, yeye ni ngao kwa wanaomkimbilia. Hasa akashangaa, kama Mungu ndivyo alivyo, inakuwaje kwetu sisi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo kwa kipindi hiki, tunasema kwamba Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na hata milele. Waebrania 13:8. Kwamba Yesu Kristo hajawahi kubadilika, hatabadilika, ataendelea kuwa Yesu. Waebrania 13:8. Kama Yesu ni yule yule ambaye alifanya miujiza wakati wa Agano la Kale alipokuwa na wanafunzi wake, kwa nini leo hatuoni miujiza ya Mungu? Kwa nini hatuoni matendo makubwa ya Mungu? Kwa nini hatuoni vile vitu ambavyo tunaona tuvione? Kwa nini hatuvioni? Tunaelewa utendaji wake ulivyokuwa, hakuna kitu kilichomshinda Yesu. Kwa kama unamwamini, kwa nini ufike mahali ushindwe? Shida iko kwa Mungu, bali iko kwetu. Yeye alikushaachilia ahadi zake zote na baraka mbalimbali kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema Mungu nibariki, yani baraka zilishaachiliwa. Mungu nipe, kila kitu kishaachiliwa. Shida iko kwenye mchakato. Yeye alishaachilia kila kitu. Hasa wewe ufuate kanuni za Mungu, kwa sababu hakuna njia ya mkato kwa Mungu. Hakuna shortcut. Yaani baraka za Mungu haziji kwa sababu unaingia kanisani. Zinakuja unapofuata ule mchakato wa Mungu anaotaka. Kama Yesu aliponya wagonjwa, kama Yesu alilisha watu, kama Yesu alifufua wafu, ina maana mpaka leo kazi hizi zinaweza zikafanyika. Lakini kwa nini hazifanyiki? Hili ni swali tujiulize kama alivyojiuliza Gideon. Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tujue kabisa kwamba ahadi na baraka mbalimbali kwenye maeneo yote ya maisha yetu Mungu alishajiachilia. Shida iko kwetu. Kwanza tunavyojiona sisi leo sio vile Mungu anavyotuona. Yaani Mungu anaweza kuwa anakuona ni mtu tofauti kabisa, lakini wewe ukajiona hufai, kwa sababu unajiangalia kwenye macho ya damu na nyama, lakini hujaingia rohoni ukajitafuta kwamba wewe ni nani. Kwa unapojiangalia kwenye hali ya kawaida, unajiona mimi sifai, mimi siwezi, mtu ombea hata sadaka, mimi siwezi. Lakini mtu katika ulimwengu wa roho, Mungu anamuona ni mkuu, Mungu anamuona ni mwezaji mkubwa. Kwa sehemu kubwa hatuishi kulingana na neno, ila tunaishi kulingana na yale tunayoyajua kwa akili zetu, yani mapokeo. Imefika mahali hatuliangalii neno, tunaangalia yale mapokeo tulivyofundishwa katika familia, tulivyofundishwa katika ukoo, tulivyofundishwa katika kabila. Wapendwa, ukisha okoka, mambo ya mila, mambo ya desturi hayana nafasi. Sababu unapoishi kwenye mambo hayo, unakuwa unaishi kwenye mapokeo, na hayo ndiyo yanatupa maisha yetu, na sio yale ya nje, bali ya mapokeo, ambayo ni kuweka vitu vyetu juu zaidi ya ufunuo wa Mungu. Unajua Mungu amemwandikia kila mtu maisha yake. Ingawa tunaingia tunatoka, lakini kila mtu ana kiposheni chake ambacho Mungu amemwandikia. Na ili ukitimize ni lazima uwe unamtafuta Mungu. Uache Mungu aseme na wewe, ujielewe natakiwa niwe nani, nifanye nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Marko 7:13 anasema hivi, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na haya. Kwa hiyo unakuta kwamba tunafanya kulingana na mapokeo. Sisi kwa tunafanyaga hivi, kabila langu nafanyaga hivi, hivi nafanya hivi. Ukishaokoka umeingia kwenye taifa lingine, taifa la kiungu ambalo halina kwetu tunafanyaje, ila kwa Kristo tunafanyaje, kwa Kristo tunaishije, kwa Mungu tunaishije. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya mambo yasiyo stahili na tunafanya mambo mengi ambayo yanapingana na neno la Mungu, mengi sana. Sasa ukiingia katika Marko 7:15, tutasoma kwa kurukaruka, anasema Marko 7:15, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi. 18, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? 19, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. 20, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtoacho unajisi. 21, kwa maana ndani ya moyo, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Kwa shida iko ndani ya moyo, sio mazingira. Sababu ninaposema moyo ni jumla ya mambo mengi: akili yako, hisia zako, utashi wako, mawazo yako, shauku yako, vyote viko kwenye moyo. Sasa umeweka nini kwenye moyo, tutakiona. Tutakiona kwa matendo, tutakiona kwa maneno, ni kilichoko moyoni. Mazingira yanaweza kuwa hayana shida, lakini shida inakuwepo moyoni. Mara nyingi napenda kutoa mfano, nasema wewe tunatumia usafiri wa daladala. Unaingia kwenye daladala, alafu inatokea kwa bahati mbaya umemkanyaga mtu, unamwambia samahani, lakini samahani yako haifanyi nini? Haisikilizwi. Anaanza kutoa maneno, anaanza kutoa maneno. Shida sio kukanyagwa, shida moyoni kuna nini? Sasa kuna wakati mwingine sisi wenyewe tunajiharibu kwa yale ambayo tumeyajaza ndani ya mioyo yetu, ndio ambayo yanatuharibu, ndio yanatuondolea kibali, ndio yanatutia bali hatuwezi kusonga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ndani ya moyo kuna shida, yaani badala ya neno la Mungu ambalo linafanya tusitende dhambi, ukisoma katika ile Zaburi 119:11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kama neno halipo ndani, ina maana huo moyo unakuwa sio safi, umeharibika. Matokeo yake mawazo yako yataharibika, hisia zako zitaharibika, maneno yako yataharibika, matendo yako yataharibika, mwenendo wako utaharibika. Alafu mara nyingi unapokuwa umeharibika ndani, watu wataanza kukataa. Sio kama roho ya kukataliwa, ila tabia yako. Unajua wengine wanasema ni roho ya kukataliwa, huwa sio hivyo. Wewe ukifika mahali ni mkali, ukifika mahali umetukana, ukifika mahali watu wanakukataa si kwa sababu wewe ni mbaya, ila tabia. Na tabia inatokana na moyo wako umebeba nini. Bwana asifiwe. Sasa ikifika kwamba mimi wananichukia, ukishasema mimi wananichukia, linaumbika, watu wanakuwa mbali na wewe. Mimi hawanipendi, linaumbika, watu wanakuwa mbali na wewe. Mimi siwezi, linaumbika, unakuwa kweli huwezi. Mimi niko hivi. Na mara nyingi utajiona unaonewa au hufanyiwi haki. Lakini sio hivyo. Kwa sababu moyoni mwako kuwa na shida, hata neno lilikuwa sahihi, utaliona kwako ni baya. Hata jambo lilikuwa sahihi, utaliona kwako ni baya. Ile somo nilipokuwa natoa muhtasari wa laana, nilisema hii laana ya maneno kujinenea wenyewe nilizungumza kwa sehemu. Nikasema ni kitu ambacho kimejificha, wengi hatukioni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote yalindayo, Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote walindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Yaani ukitaka maisha yako yawe mazuri, linda moyo. Na ndio maana nilikuwa kama mtakumbuka, nilikuwa nafundisha somo la hasira. Sema kuna kipindi ukitaka ile hasira isikusumbue, kaa mbali na mazingira yanayosababisha hasira. Yaani usijing'ang'anize, kwa sababu unataka kujilinda, kwamba unataka ujiponye. Kwa sababu moyo haulindwi na grili, moyo haulindwi na matofali. Unalindwa na hizo hizo hisia na utashi wako na maneno yako na kumbukumbu. Ndio sasa linda moyo. Hivyo mara matokeo ya maisha yetu ni yale yaliyomo moyoni. Turudi kwa Gideon ambaye tumeweza kumwongelea. Tukimwangalia Gideon, tunaona kwamba walifika hapo kwa sababu baba zao walitenda dhambi ya kumwasi Mungu, wakaishi maisha kulingana na utashi wao. Hivyo nguvu za Mungu ziliondoka kwao. Hata kama waliwasimulia watoto wao mambo ya nguvu za Mungu na matendo ya ajabu yasingeweza kuonekana kwa sababu ilibaki ni hadithi na haikuwa uhalisia. Kwa kwamba wamewaambia Mungu alifanya haya, ilibaki ni hadithi. Sasa yule mtu anakusudia mtoto atakusudia na kusudia, lakini uhalisia haupo. Kwa akajikuta Gideon amefika mahali anamshangaa Mungu anapoambiwa yeye ni shujaa. Sababu akiangalia mazingira, yeye sio shujaa. Yeye ni mtu wa kushindwa. Wana njaa, anakimbia Wamidiani. Bwana asifiwe. Hivyo ilibidi Mungu atafute njia kwa Gideon atambue kuwa yale maisha waliokuwa wanaishi hayakuwa ya kwao, ila kuna shida. Ndio maana walikuwa hapo walipokuwa. Kwa kusoma hivi habari za Gideon utaona kwamba sasa akaongea na Mungu, sasa akataka ishara kwamba anithibitishe kama ni Mungu kweli. Sasa wewe ni shujaa. Kwa akaweka ishara. Utakuta alitengeneza supu akapeleka pale, ikaguswa ikaliwa. Bado akatengeneza, aliweka ishara kama tatu nne ili tu amhakikishe Mungu. Na Mungu alikuwa anafanya hivyo ili ajijue kwamba yeye ni shujaa, kwa sababu lengo la Mungu alikwenda akapigane vita. Kwa asingeweza kupigana vita kama angekuwa na ule mtazamo kwamba yeye hawezi. Kwa hiyo ilibidi Mungu amthibitishe kwamba yeye ni Mungu na Gideon anaweza, ampeleke uwanja wa vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hapa utaona jinsi alivyokwenda, akachukua tu akaweka ngozi, akasema naomba tu kama wewe ni Mungu, maji yakae kwenye ngozi. Pale pakavu pakawa hivi. Siku nyingine akasema naomba tu ngozi iwe na maji, pale pakavu pakawa hivi. Mungu alikuwa anamuandaa. Unajua mara nyingi tunapokuwa tumepoteza tumaini la Mungu, hatuoni uwezo wa Mungu. Sasa ili Mungu akufikisha mahali, anakutendea vitu ambavyo vinakufanya ujue kwamba huyu Mungu yupo. Na wakati mwingine anakuta kwenye mahali pagumu kidogo, ili tu ujue kwamba Mungu yupo. Kwa alifanya kwa Gideon ili kuhakikisha kwamba yeye alikuwa shujaa. Bwana asifiwe. Mungu wetu mambo yake yanafuata kanuni. Mambo ya Mungu yana kanuni, wapendwa. Anasema kwenye Galatia 6:7-8. Galatia 6:7-8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndio atakachovuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye katika mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima milele.